Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kupika keki ya fasta fasta. Nitatumia blender, nitaweka mayai mawili kwenye blender, sukari nusu kikombe, nitaweka mafuta ya kupikia robo kikombe, pamoja na cocoa powder robo kikombe, nimetumia ni ya ivory. Baada hapa nitafunga vizuri blender yangu, afu nitablend mchanganyiko kwa muda wa dakika 2. Faster faster. Baada ya hapo nitaweka sasa mchanganyiko kwenye bakuli. Sukari itakuwa imeyeyuka vizuri, kwa hiyo nitaweka kwenye bakuli. Alafu nitachukua unga kikombe kimoja cha unga wa ngano. Nitachukua na baking soda kijiko kimoja pamoja na baking powder nusu kijiko cha chai. Vyote ni vijiko vidogo vya chai, kimoja na nusu kijiko. Baada ya kuchekecha ule unga, nitaanza kuweka maziwa kidogo kidogo huku na changanya. Nimetumia kama maziwa robo kikombe, kwa hiyo nitakuwa naweka kidogo huku naendelea kuchanganya vizuri. Pia kama unataka uchanganye na ile mchanganyiko wa umeme unaweza ukachanganya hivyo, lakini mimi nimechanganya tu hivyo hapo hapo na hiyo spatula faster faster. Baada ya hapo nikachukua hii tin ambayo nitawekea keki ile mchanganyiko. Nimeupaka siagi nikanyunyuzia unga wa ngano. Baada hapo nitamwagia ule mchanganyiko wa keki kwenye hiyo tin ama container ama sufuria ambayo utachomea keki yako. Baada hapo nimechukua sufuria kubwa nzito, nikaweka hiyo stand ya sufuria. Hii inauzwa kwenye maduka ya vyombo, ni zile stand ambazo za kuepulia sufuria pembeni jikoni. Wanaouza hizi na za plastiki. Chukua ya chuma, alafu nimeweka hiyo mchanganyiko wa keki nikafunika vizuri, nimeweka kwa muda wa dakika 45. Pia mchanganyiko wangu wa keki sio mzito sana kama mlivyouona. Baada ya dakika 45 ama unaweza ukaenda kama dakika 20 ukachungulia kidogo afu 45. Utacheza na moto pia. Moto usiwe mkali sana, especially kama unatumia majiko ya gesi ya plate moja yanakuwa na moto mkali sana. Moto usiwe mkali sana, uwe mdogo ama saizi ya kati pale. Baada hapo kama mnavyoona keki iko tayari, nimeonyesha kwamba hata vile vijiti ukiweka havitoki kwamba vimeloa. Nitaikatakata tu kama mnavyoona hapo. Nitaonyesheni kwa ndani ambavyo ilivyo. Hii ni keki ya fasta fasta chapu chapu. Hakikisha kama unatumia majiko ya plate moja, moto usiwe, yani uwe chini sana. Sufuria unayotumia hakikisha ni nzito pia, usitumie sufuria nyepesi, na hakikisha umefunika vizuri pale juu. Umeona? Pia kama hujabonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, tafadhali naomba ubonyeze ili uweze kupata ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Pia usisahau kunifollow Instagram @Ika Malle. Usisahau pia kulike video hii kama umeipenda, like hapo chini, share na wenzako. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.